Ruge Mutahaba ni moja ya mtu mashuhuri kuwahi kutokea nchini Tanzania. Alikuwa msaada mkubwa sana kwa vijana waliokuwa na ndoto za kuwa wasanii wakubwa, na aliwasaidia kwa kiwango kikubwa kweli kweli kupitia media yake ya Clouds, mpaka watu wakawa wanamuita jasiri muongoza njia. Lakini kifo chake kilizua utata mwingi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Alikufa kwa ugonjwa gani? Ni swali ambalo kila mtu anajiuliza mpaka leo. Katika chaneli hii ya Bongo Super Media tutaangaza katika video hii sababu ambayo ilipelekea Ruge Mutahaba akafariki duniani, ugonjwa upi, lakini pia tutaangaza historia yake kwa ujumla na mahusiano yake ya kimapenzi na msanii Nandy pamoja na mtangazaji Zamaradi. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda sasa tuanze. Rugemalira Mutahaba alizaliwa mnamo tarehe 1 Mei ya mwaka wa 1970. Sehemu alipozaliwa ni Brooklyn, New York City nchini Marekani. Taarifa zinaeleza kuwa Ruge ni mtoto wa kwanza wa Profesa Gelasi Mutahaba na Christina Mutahaba. Mpaka hapo utagundua ya kuwa Ruge alikuwa ni firstborn, na siku zote mtoto wa kwanza katika familia huwa ana akili. Ndio maana Ruge alikuwa ni mwenye akili kweli kweli. Sijajua katika familia yenu, je, mtu wa kwanza kuzaliwa ana akili? Utaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Ruge katika upande wa elimu amesoma shule ya msingi Arusha kuanzia darasa la 7 hadi darasa la 6, na baadaye alihamishwa shule na kwenda kumalizia darasa la 7 katika shule ya msingi Mlimani jijini Dar es Salaam. Na baada ya kufanya vizuri katika mitihani yake ya darasa la 7, Ruge alijiunga na shule ya sekondari Forodhani ambapo ipo jijini Dar es Salaam, na alifanya vyema kweli kweli katika matokeo yake ya form 4 kiasi kwamba matokeo hayo yalimwezesha kwenda kujiunga na kidato cha 5 na 6 katika shule ya Pugu. Ruge akiwa kidato cha 6 kwenye mitihani alifanya vizuri kweli kweli, kitu ambacho kikamfanya apate ufaulu wa juu hasa. Na kutokana na ufaulu huo, familia yake ilimpeleka kusoma chuo nchini Marekani na kupata shahada ya masoko na kisha shahada ya sanaa katika uchumi katika chuo kikuu cha San Jose, California nchini Marekani. Na aliporejea Tanzania baada ya kuhitimu masomo nchini Marekani, Ruge alianza kutambulika katika jamii baada ya kuanza kufanya kazi na rafiki yake aitwaye Joseph Kusaga ambaye alikuwa akiendesha klabu ya usiku iliyoitwa Clouds Disco. Kwa maana Joseph Kusaga alikuwa akiendesha klabu ya usiku iliyoitwa Clouds Disco. Kutokana na ushirikiano wao wakaanzisha Clouds Media Group jijini Arusha, ndipo ilipozaliwa hii Clouds ambayo watu wengi wanaifahamu. Ruge pamoja na Joseph Kusaga ndio walioanzisha Clouds ambayo watu wengi wanaifahamu. Pia Ruge alikuwa ni mtu ambaye anawahamasisha vijana wa Kitanzania kujikita kutafuta fursa na ujasiriamali, na kwa kipindi hicho vijana wengi walitoboa sana kimaisha kupitia ushauri wa Ruge, lakini pia njia mbalimbali ambazo Ruge alikuwa akiwashauri vijana. Lakini pia Ruge katika upande wa muziki alipenda sana sanaa kiasi kwamba akaanza kuwasaidia wasanii mbalimbali ili watimize ndoto zao kuwa wasanii wakubwa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini pia ukiachana na muziki, Ruge alikuwa akipenda sana soka, kwa maana mpira wa miguu, na alikuwa akijua kuucheza vilivyo, kwa maana alijua kusakata vizuri kandanda. Hapa taarifa zangu zinaeleza kuwa Ruge aliwahi kucheza timu za mitaani miaka ya nyuma kama vile Adanko na Sama Rangers. Hizo ndio timu ambazo Ruge aliwahi kuzichezea. Hivyo mpaka hapo utagundua ya kwamba Ruge Mutahaba alikuwa na vipaji viwili. Alikuwa na kipaji cha muziki na aliinua wanamuziki wengi, lakini pia alikuwa ni mwandishi mzuri wa muziki. Pia alikuwa na kipaji cha mpira. Hizo ndio talent ambazo alizokuwa nazo. Lakini pia Ruge kwa ajili ya kukuza muziki wa Tanzania alianzisha nyumba ya muziki iliyofahamika kwa jina Tanzania House of Talent, kirefu chake ni THT, na wasanii wengi walitolewa na Ruge kupitia THT. Msanii kama Barnaba, Reisi, Dito, Diamond Platnumz na wasanii mbalimbali wa kina Lina wote walipita THT na walikuwa wanaonesha vipaji vyao pale katika nyumba hiyo ya sanaa ya Ruge. Ruge Aliwashika sana mikono wasanii mbalimbali wakiwemo wakina Nandy. Sasa wacha tuangaze mahusiano aliyokuwa nayo Ruge. Ruge Mutahaba yeye hakuwahi kuoa, kwa maana mpaka anafariki dunia hakuacha mke, lakini aliacha watoto watano, huku watoto wawili alizaa na mtangazaji aitwaye Zamaradi Mtetema, na pia watoto wengine watatu alizaa na wanawake wengine kabisa. Lakini wakati Ruge anaibua vipaji vya wasanii, mmoja ya msanii ambaye alikuwa naye katika mahusiano ni Nandy. Na Nandy mwenyewe aliwahi kukiri alipofanyiwa mahojiano na Millard Ayo kuwa alikuwa na mahusiano na Ruge Mutahaba, kwa maana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi. Hata katika msiba wa Ruge Mutahaba, Nandy alilia kweli kweli kutokana na upendo aliokuwa nao kwa Ruge Mutahaba. Ni miongoni mwa mtu ambaye amemsaidia sana mpaka hii leo Nandy kafika hapa alipo. Lakini kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza, ni ugonjwa upi ambao ulimfanya Ruge Mutahaba akapoteza maisha? Kwa sababu katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna watu walizusha kwamba Ruge Mutahaba alifariki kwa ugonjwa wa ukimwi, lakini pia wengine wakasema kwamba alifariki kwa ugonjwa wa figo. Je, ukweli ni upi? Tunakwenda kudadavua vizuri, mtazamaji wa Bongo Super Media. Mimi nakukumbusha tu kubonyeza alama ya kusubscribe kama bado hapo, ili tuongozane sambamba. Wacha tuangaze sababu ambayo ilipelekea Ruge kufariki duniani, ugonjwa upi? Taarifa zangu zinaeleza kwamba Ruge Mutahaba alikuwa akisumbuliwa na tatizo la figo kiasi kwamba akapelekwa nchini Afrika Kusini kwa matibabu zaidi, na tatizo hilo la figo lilikuwa likimsumbua kwa muda mrefu kweli kweli, na hata hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alimchangia Ruge Mutahaba kiasi cha TZ shillings milioni 50 kwa ajili ya matibabu yake pale nchini Afrika Kusini. Lakini mipango ya Mungu siku zote haina makosa. Wakati wake ulifika na umauti ulimkuta akiwa katika matibabu nchini Afrika Kusini, ndipo ambapo alifariki. Ruge Mutahaba alifariki dunia mnamo tarehe 26 Februari ya mwaka wa 2019 akiwa na umri wa miaka 49. Watanzania wengi walipokea habari za kifo cha Ruge, akiwemo hayati Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kiliwaumiza kweli kweli wa Tanzania, lakini pia Rais Magufuli aliumia kweli kweli kutokana na kifo cha jasiri muongoza njia Ruge Mutahaba. Na wasanii ambao walikwenda katika msiba wa Ruge, Diamond Platnumz, Lina, Barnaba na wengine mbalimbali walikwenda katika msiba wa Ruge Mutahaba pamoja na Nandy. Nandy na Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao walilia kweli kweli katika msiba wa Ruge Mutahaba. Walimuona kama ni mtu ambaye amewafanikishia mambo yao yote mpaka kuwa wasanii wakubwa. Na kufikia hapa, mtazamaji wa Bongo Super Media, mimi sina la ziada, labda ni kuache na sentensi hii ya utani kidogo. Ruge angekuwa hai mpaka hii leo, basi Billnass angekuwa hana chake kwa Nandy. Natania tu, tukutane tena katika video nyingine. Bye bye, mpaka wakati mwingine.